Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo tena wa series mbalimbali kutoka katika channel hii. This time tuko na mamake na Hassan. Kuna baadhi ya mambo tumekuja hapa kuweza kuyang'amua. Hii ni vipi sasa kuhusiana na mtoto
Mtoto
wa Latifa?
mjukuu wangu mimi haendi kokote.
Anaenda wapi?
Anakuja nyumbani anakaa hapa na mimi.
Anakaa hapo na wewe na mambo yataenda sawa kabisa.
Yataenda, kwa nini asiende? Yaani nitashindwa kumhudumia mjukuu wangu?
Huyu mjukuu wako alikuwa na skendo kadha wa kadha. Kuna muda wewe mwenyewe ulitaka umfanyie kitu ambacho sicho, alafu saizi aje arudi akae na wewe tena. Unadhani hata itakuwa ni rahisi kiasi hicho?
Kwa nini?
Ulishatakaga kumtoa kafara, ukataka
Mbona alishaikuja na akakaa?
Sasa unadhani hicho kitu kitakuwa ni rahisi kweli wewe kumchukua mtoto na uje ukae naye, na mwanzoni ulitaka kumuua?
Sikutaka kumuua. Mimi ni mambo fulani tu nilifanya ili mjukuu wangu apone. Na sitaki kuyaongelea tena.
Okay.
Ila kwa sasa hivi ndio maana nimekuambia narudi pale pale kwamba mjukuu wangu mimi nitakaa naye na nitakaa naye kwa amani kabisa.
Okay. Hebu turudi hapa. Hivi kwa nini ulitaka kumuua mjukuu wako?
Sikutaka kumuua, kanusha. Kanusha maongezi yako. Sikutaka kumuua.
Mama, samahani kama nitakukera. Kwa nini ulitaka kumuua mjukuu wako?
Sikutaka kumuua. Huwezi kumuua mjukuu wako hata siku moja.
Mama anakuuliza mara tatu kama Petro. Kwa nini ulitaka kumuua mjukuu wako?
Sawa. Sikutaka kumuua, tena ishia hapo hapo.
Ishia hapa.
Sikutaka kumuua, ndio.
Ila ilikuwaje?
Mimi nilifanya mambo yangu ili mjukuu wangu apone.
Apone nini?
Si aliumwa?
Aliumwa nini?
Usiniulize hayo maswali na sitaki kuyaongelea maswala hayo. Ya kusema eti kwamba nimetaka kumuua mjukuu wangu.
Mambo gani uliyafanya?
Nimuue mjukuu wangu. Kama ningetaka kumuua mjukuu wangu, mjukuu wangu si angekuwepo mpaka leo.
Si walikushtukia?
Walishtukia kina nani?
Au wenyewe wenyewe sasa wenye mtoto akina Latifa.
Hakuna kitu. Ningetaka hata dakika 5, hata sasa hivi nikitaka kumuua na namuua. Hakuna mtu yoyote anaweza kujua chochote. Kwa hiyo sina nia ya kumuua mjukuu wangu.
Chanzo cha mwanao Latifa na mwanao Hasani kuachana, unadhani ni nini hasa?
Mimi sijui, sitaki kujua kwamba chanzo ni nini. Kama yeye Latifa kapata mume, kwa sababu hata kama ni chanzo labda cha mtoto, basi asingepata mume, lakini sikapata mume. Ina maana chanzo ni mume wake huyu aliyempata.
Basi katika pitapita zangu ninahisi labda hali yako wewe ile ya kishirikina labda, samahani kama nakukera. Wanasema kulikuwa kuna hali fulani ya kishirikina ulikuwa nayo ambayo kidogo ilitaka iweze kuondosha uhai wa mtoto. Latifa akaona haya mambo bora kuachana nayo tu. Kuna ukweli wowote hapo?
Hakuna ukweli wowote.
Ila ni nini?
Wao yeye amepata mume. Kwa hiyo na mume huyo ndo kamconvince, ndo wanaenda kuishi, lakini swala la mtoto si swala la mambo. Kwa hiyo ina maana umemkuta mama mkwe wako ni mchawi, kwa hiyo utamkimbia.
Nategemea.
Na kama ni kumkimbia, mimi Latifa kama angekuwa hana mwanaume, kweli ningejua mimi ndo nina makosa na mimi ndo kanikimbia. Lakini sasa hivi ana mwanaume, ina maana kamfuata yule mwanaume, kampata mwanaume, na ndo maana analeta kiburi.
Sawa. Turudi hapa kwa unasema sasa hivi wewe utamchukua na mtakaa naye nyumbani, mtakaa naye nyumba moja, na wakati huo utakuwa na mwanao pia Hasani. Kwa hiyo nyumbani utakuwa na watoto hawa wawili. Ni sahihi?
Nitakuwa na mwanangu Hasani na mjukuu wangu.
Hali yako ya kiuchumi inaruhusu kuweza kufanya hivyo?
Kwani mwanangu anakula gunia? Hali gunia.
Ila anakula nini?
Anakula ugali wa saizi tu wa kawaida. Kwa hiyo wala hawezi kufanya chochote eti kusema eti kwa sababu eti mimi na mwanangu na mjukuu wangu eti tushindwe kula. Tunakula vizuri na tuna relax.
Mnakula vizuri na mna relax. Hampati shida yoyote.
Wala tuna shida hata leo.
Aise, najua mama, kati ya watu ambao nimeshawahi kukutana nao ambao kidogo naona ni wapekee, wewe na wewe umo.
Kwa nini?
Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo ninaviona kwa sababu kitendo cha wewe kutaka kumpumzisha mjukuu wako ni ujasiri aise.
Mbona inakuuma sana wewe mjukuu wako wewe anakuhusu nini?
Si ulitaka kumpumzisha?
Sawa, nimekubali, sawa nilikuwa nataka kumpumzisha. Kwa hiyo unatakaje?
Sasa ungempumzisha ungemweka wapi labda?
Kokote, kwani mtu akipumzishwa anapelekwa wapi?
Kitandani.
Wewe unamaanisha kwamba ningemuua? Ina maana basi ningempeleka makaburini.
Kumbe ushanielewa mama.
Mimi nilikuwa namaanisha umpumzishe, umlaze atulie kidogo, afu akakae kitandani akiamka.
Hapana, nimesha kuelewa muda. Mimi ni mtu mzima.
Awe ni mtu mzima mamangu. Hebu tuongee, tupunguze sauti kidogo mama. Samahani lakini tupunguze sauti kidogo, nadhani hata watu wanaweza kawa wasikii. Sasa vipi ungefanikiwa kumuua, nini ambacho kingetokea pale labda?
Wala siwezi kumuua mjukuu wangu. Na hapo hilo sio swala la kuninong'oneza, siwezi kumuua mjukuu wangu.
Hapa hapa tumepunguza sauti, yani kama ungemuua.
Yaani ninachokwambia na umbea wako na ushakudaku wako, siwezi kumuua mjukuu wangu.
Basi niambie tu mimi peke yangu kidogo tu, kwa mbali kwa mbali.
Jamani, wewe ninaweza nikanyenyuka hapa kwenye nani?
Ah, utanyanyuka. Sorry, sorry. Kwa hiyo vipi sasa hivi unakaa naye pale nyumbani kwako?
Anakaa na anakula na anaishi kabisa.
Ah, vizuri kabisa. Haogopi ogopi saizi?
Hawezi kuogopa kitu chochote tena, ananipenda sana bibi yake.
Tunaongea kidogo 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 kidogo. Kwa hiyo sasa hivi unataka ikitokea labda kuna shida ya hela unaweza ukafanya kama mwanzo?
Shida hela gani?
Yaani kama unataka hela vile afu kuna mtu akakwambia bwana mlete hapa, tupige kafara hapa, tupige tukio, vipi? Unapiga tukio?
Tukio gani?
Yaani unampiga tukio afu mnapata hela yani.
Siwezi kufanya ujinga huo tena.
Kwa hiyo haiwezekani.
Haiwezekani tena.
Da. I say kwamba kule mlikotaka kupiga tukio alikudhulumu hela.
Jamani, mimi sitaki kuyaongelea hayo tena.
Wewe unataka tuongelee yapi?
Maana ndio maana nimetuongelea ya Latifa.
Hapa tumepunguza sauti. Haya sawa, tuongelee Latifa. Sawa, Latifa ndo ameshakuachia mjukuu wako sasa, ndio unaye pale nyumbani sasa hivi. Unaahidi utamlinda na kumtunza
Ninaahidi nitamlinda na nitampenda na nitamtunza.
kama mwanzo yani.
Kama mwanzo.
Shule vipi?
Shule kama kawaida anaenda mjukuu wangu.
Ada vipi?
Nitalipa mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Mwanao Hasani
Anaye pia atalipa.
naye analipa. Ah, sasa ikitokea ada imeshindikana hapo, kwa mfano ikatokea ile dili la kukata vidole kama Zimbabwe, afu tukate mwanao ule mjukuu, unakata?
Kwa shule gani ambayo anaisoma mpaka ada ishindikane?
Ah, kidole kimoja milioni 100 huko au kati kweli?
Hakuna, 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 hakuna kitu kama hicho.
Kweli? Da, ya mama wewe mtu mbadi. Haya mama, hebu tuambie basi hata maneno mawili ya mwisho basi tunapomaliza saizi.
Ndio hivyo, namwambia Latifa kaolewe salama, namtakia kila laheri.
Na yeye Latifa anakwambia mjukuu wake umtunze salama, usimfanyie manyanga.
Haina shida, atamkuta mjukuu na akitaka kumuona mwanaye aje.
Okay, sawa. Tuko mwishoni sasa hivi ndio tunakwenda ku cancel hii mission yetu sasa hivi. Vipi? Ikitokea umefariki, vitu vyako utamrithisha nani? Mjukuu wako au mwanao Hasani?
Hasani na mjukuu wangu.
Wote kwa pamoja. Utamrithisha kama nini na nini?
Si nyumba.
Kingine
Na vilivyomo humo ndani.
kama
Si vitu vya ndani jamani au?
manyaunyau?
Hakuna.
Imeisha hiyo. Haya sawa.
Mjukuu wangu.
Ada vipi?
Nitalipa mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Mwanao Hasani
Anaye pia atalipa.
naye analipa. Ah, sasa ikitokea ada imeshindikana hapo, kwa mfano ikatokea ile dili la kukata vidole kama Zimbabwe, afu tukate mwanao ule mjukuu, unakata?
Kwa shule gani ambayo anaisoma mpaka ada ishindikane?
Ah, kidole kimoja milioni 100 huko au kati kweli?
Hakuna, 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 hakuna kitu kama hicho.
Kweli? Da, ya mama wewe mtu mbadi. Haya mama, hebu tuambie basi hata maneno mawili ya mwisho basi tunapomaliza saizi.
Ndio hivyo, namwambia Latifa kaolewe salama, namtakia kila laheri.
Na yeye Latifa anakwambia mjukuu wake umtunze salama, usimfanyie manyanga.
Haina shida, atamkuta mjukuu na akitaka kumuona mwanaye aje.
Okay, sawa. Tuko mwishoni sasa hivi ndio tunakwenda ku cancel hii mission yetu sasa hivi. Vipi? Ikitokea umefariki, vitu vyako utamrithisha nani? Mjukuu wako au mwanao Hasani?
Hasani na mjukuu wangu.
Wote kwa pamoja. Utamrithisha kama nini na nini?
Si nyumba.
Kingine
Na vilivyomo humo ndani.
kama
Si vitu vya ndani jamani au?
manyaunyau?
Hakuna.
Imeisha hiyo. Haya sawa.